Wa mkoa wa Mbeya Amos Makalla ameingilia kati mgogoro wa wananchi waliojenga kwenye maeneo yanayodaiwa kuwa vyanzo vya maji mjini Chunya na kuamuru wananchi waendelee na shughuli zao katika eneo hilo. Akizungumza na maafisa watendaji wa serikali za vijiji na kata wa wilaya Chunya na kufikia mwisho kwa wananchi waliosimamishwa na serikali ya wilaya hiyo kutofanya maendeleo yoyote katika makazi yao, sasa wataendelea kufanya kwa agizo la mkuu wa mkoa wa Mbeya. Taarifa zaidi na Hosea Cheo.
Julai mwaka huu, mkuu wa wilaya ya Chunya Rehema Madusa amewaamuru wakazi wa eneo la Machinjioni kata ya Itewe mjini Chunya kuondoka mara moja ili kupisha vyanzo vya maji, kwa kuwa kwa sasa halmashauri ya wilaya ya Chunya haiwezi kuwafidia wananchi hawa waliojenga kwenye vyanzo hivi vya maji. Mkuu wa mkoa wa Mbeya Amos Makalla amesema waendelee kuishi katika maeneo haya.
Tatu, zoezi hili lingefanywa lingegharimu halmashauri fedha nyingi, kwa sababu kwa historia visima viko maeneo mbalimbali. Sasa kama mmenifanya hivi, niwaelekeze tena, mrudi kwa wananchi, fanyeni mkutano wa hadhara, mwape assurance waendelee na shughuli zao. Maana tunaweza kukaa tukakubaliana sisi wananchi kule hawaelewi, na mimi hilo sitaki. Nataka kuwa karibu na wananchi. Rudini kwa wananchi mkawaambie waendelee na shughuli wale ambao mlitaka walikuwa njia panda ifanyike tathmini, na wenyewe wanasema mbona tunachelewesha, tunatakiwa kujua. Na watu walishaanza kupanga mpaka thamani za nyumba zao.
Katika taarifa ya wilaya ya Chunya kupitia kwa mkuu wa wilaya hii Rehema Madusa na mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Chunya Bosco Mwanginde wameridhia maamuzi ya serikali ya mkoa wa Mbeya kwamba wananchi waendelee kuishi katika chanzo hiki kikuu cha maji mjini Chunya.
Ile maamuzi mbalimbali yalitokea kule nyuma ambayo ilikuwa inatolewa na ofisi yangu ya kurugenzi. Hebu tuachie vile hivyo badala ya kuendelea kuvuruga, kwa sababu tunavuruga Chunya mzima.
Inaweza ikafaa kuendeleza ule mgogoro. Kwa ni sehemu ambayo ukiangalia mazingira ya kawaida kwa maeneo ya Chunya, eneo la Chunya mjini, asilimia kubwa ni eneo la makorongo, sio vyanzo vya maji kama ambavyo watu wengine wanatafsiri.
Awali taarifa ya mamlaka ya maji ya mji wa Chunya kupitia kwa meneja wa mamlaka haya Atanasi Msangule imethibitisha kuwa licha ya vyanzo vya maji kuvamiwa, bado duru za kitaalamu zinabainisha kuwa maji haya ni safi na salama.
Kuona kama maji yamechafuliwa na shughuli za binadamu, huwa tunaangalia ile total coliform ambayo tunaangalia kama labda kuna uchafuzi kutokana na vinyesi vya wanadamu na shughuli zingine, lakini majibu yameonyesha kwamba maji hayajawa contaminated, kwa hiyo yako salama kwa matumizi.
Kutoka hapa Chunya mkoani Mbeya, mimi ni Oseche wa TBC.
Kuwa itaongeza mabehewa.